Tumeangukiwa sisi sote, sisi sote.
Mm.
Na inasema kwamba anayesema hana dhambi ni muongo na ukweli haumo ndani mwake.
Mm. Ndio. Yes.
Lakini wewe unajifanya ni kama wewe ni wewe huna makosa, wengine ndio wana makosa, wewe ukosangi.
Mm.
Kwa hivyo unashika mwenzako kwa sababu ya kosa moja, inabidi umweke msalabani kwa sababu amefanya kosa na wewe uko sawa.
Mm. Yes.
Hiyo si sawa. Nguzo nyingine ni nguzo ya hii ya kutokubali makosa ni ile ya kujiona kuwa bora zaidi kuliko watu wengine.
Yeah.
Unaposoma kitabu cha Filipi sura ya 2 kinaongea, kinasema kwamba waone wenzako kuwa bora zaidi hata kukuliko. Hayo ndiyo maandiko, sio tu kujiona wewe ndio bora kuliko wengine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kuna ingine inaitwa self discipline na self control, na hii ni muhimu sana kwa Wakristo wengi.
Yes.
Wakristo wengi wameshindwa kuishi maisha mazuri ni kwa sababu wanadhania kwa vile wameokoka sasa vitu vitakuwa tu automatic, hawatapitia changamoto, hawatapitia challenges, hawatapitia temptations.
Mm-hmm. Yes.
Hata wakati umeokoka temptations zitakuja, zipo tu zitakuja, lakini sasa ni ile self control ambayo ulipokea kupitia kwa kipawa cha Roho Mtakatifu inakusaidia kujielekeza na kukaa maisha mazuri.
Yes. Zipo tu. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Kitu cha saba na cha mwisho ambacho tuliongea juu yake ilikuwa ni kudevelop na kumaintain good relationship with people.
Good relationship. Yes. Yes.
Yaani kuhakikisha kwamba una uhusiano mwema na watu wengine.
Mm. Ndio.
Na leo ningependa pia tuweze kuangalia wakati unapokosa hekima, effect zake ama madhara ya kukosa hekima ni nini?
Mm. Madhara.
Ni kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hekima ni kitu muhimu sana na ni kitu cha kufaa kutumiwa, yani kuzingatiwa sana.
Yeah, yeah. Mm. Si hata Biblia inasema kwamba kama kuna mtu ambaye anakosa hekima au aitishe Mungu ambaye atakupatia.
Naam. Aitishe Mungu ambaye anapeana bure.
Anapeana bure, ndio.
Naam.
Yes.
Na unajua sasa opposite ya kukosa hekima, Biblia inatumia lugha ambayo ni harsh sana.
Mm.
Inasema ni mpumbavu.
Yeah, ndio hapo sasa.
Biblia inasema ni mpumbavu.
Mm, mm.
Hivyo basi unapokosa kutumia hekima, baadhi ya hizi vitu ambazo tunaongea juu yake leo ndio zitakupata.
Mm.
Kitu cha kwanza.
Yes. Andika notes sasa, usiseme utumiwe notes, andika notes.
Kitu cha kwanza, effect of lack of wisdom, poor decision making.
Yes. Poor decision making.
Unafanya uamuzi mbaya.
Yeah.
Kitabu cha Mithali 14:12.
Mm.
Na unajua kitabu cha Mithali tumekitumia sana kwa mambo ya wisdom, ni kwa sababu ndio kitabu cha kwanza cha wisdom tumepewa katika Biblia.
Sana.
Kwa hivyo kitabu cha Proverbs 14:12 kinasema, iko njia ionekanayo kwa kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Yaani inamaanisha kwamba kuna njia ama kuna mambo, kuna malango, kuna vitu ambavyo vinaonekana ya kwamba ni vyema sana katika machoni pa mwanadamu, lakini baadaye ni vya mauti.
Yes. Mm. Mm.
Ni kama vile Saulo aliona kwamba hawa wanyama ninapowaeka nitaweza kutolea Mungu sadaka ambazo zimenona.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Ilionekana nzuri sana. Kwa kawaida macho ya mwanadamu ilikuwa inakaa mzuri.
Mm.
Hey, hata alijua Mungu atanipatia kongole, ataniambia wewe kumbe unanipenda, umeamua kuja kunitolea sadaka nzuri kama nono nono kama hii.
Yes. Ehe, vinono.